ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلالات والنيران. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, biidhnillahi tabaraka wa taala tutaangalia wasail na asbabu taqwa kabla ya kuanza mambo mengine yote yanayofungamana na ahkam, kwa sababu lengo la Ramadhani ni taqwa. Hivyo basi tunatakiwa kufahamu wasaili za kuweza kuipata taqwa na sababu za kuweza kuipata taqwa. Kama leo ni siku ya ufunguzi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mmeamini mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu. La'allakum tattaqun, lengo na madhumuni na makusudio makubwa kabisa ani siyam, kunako kufunga ni tahaswili taqwa, ni ili ipatikane taqwa, kupatikana uchamungu, kwa sababu uchamungu ndio kitu ambacho kitamwezesha Muislamu kuweza kuyafikia yale malengo yake ya kuumbwa kwake na kuwa katika hii dunia. Na kuna sababu za kuweza kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kuna mbinu ambazo mtu anaweza akazitumia katika kufikia kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu kuwa mnyenyekevu na kufuata mwongozo aliyouweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakaomsaidia juu ya nafsi yake na kuweza kuikinga nafsi yake na shari ya sheitani, ni kukaa na watu waovu. Hili linamfanya mtu asiwe katika watu wa kheri na kushindwa kuikontrol nafsi yake, na vile vile kukaa na maduati ambao ni wabatil wanaolingania katika ubatil. Hivi ni katika vitu ambavyo vinamfanya Muislamu aweze kuharibikiwa, kumfanya Muislamu aweze kuwa ni mtiifu zaidi wa sheitani na kuitii nafsi yake na kuwa mnyenyekevu wa kunyenyekea nafsi yake badala ya kumnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufuata mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo miongoni mwa wasila ambazo zinaweza zikamsaidia Muislamu kuweza kudiriki uchamungu, anasema an yataallama wa yatafaqaha fi dini, kwamba Muislamu anatakiwa ajifunze na ajue fiqhi na sheria za dini ya Kiislamu, awe na fiqhi, afahamu sheria, ndipo anaweza kuwa katika daraja ya uchamungu.
Wayasalu amma aujaba Allahu alayhi, na aulize mambo ambayo Mwenyezi Mungu amemwajibishia juu yake, kwamba vitu ambavyo Mungu amekuwajibishia lazima uulize, uvijue, uvifahamu. Wa amma harrama Allah, ili aweze kuviacha, hata yuaddi alwajib, mpaka aweze kutekeleza wajibu wake aliyowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hata yadaa almuharram, na mpaka awe ni mwenye kuacha vile vitu ambavyo ni haramu. Kwa hivyo utakuta Muislamu hafahamu mambo katika dini yake, lakini pia hata kuuliza haulizi, na ni mambo ya lazima kabisa, ni mambo ya wajibu, lakini maskini haulizi, na vile ambavyo ni vya haramu pia haulizi. Kuna watu wanacheza kamari, kuna watu wanabeti wakidhani kwamba vitu hivyo ni halali, wakijua kwamba vitu hivyo vinafaa, lakini lau wangeuliza wale wanaojua wangeweza kuambia kwamba hivyo ni katika vitu ambavyo ni haramu kabisa. Wa min wasaili dhalika, na miongoni mwa wasila za kumfanya mtu afikie daraja ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, suhbatul akhyari, ni kusuhubiana na watu wema. Angalia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama walivyosuhubiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakawa ni watu bora, khairul khalqi ba'da rusuli wal anbiya, bora ya viumbe baada ya mitume na manabii ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna ubishi, hakuna mtu mcha Mungu baada ya mtume na mitume kama Abubakar, na hakuna mtu aliyekuwa karibu sana na Abubakar na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Abubakar, mpaka hata katika safari zake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama alimbakisha Abubakar, watu wengine wamehama wameondoka, anakuja kuhama na Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo watu wengi wanaishi, mtu hana hata shekhe wake, hana hata mwalimu wake, hana hata nani, lakini ana majamaa tu wanaofanya biashara pamoja, wanaoendesha toyo pamoja. Ikitokea ajali ya toyo wao wamegongwa, basi barabara yote wao wameishika ni mafujo tu, kwa sababu wenyewe ndio. Hakuna urafiki mzuri hapo. Na inawezekana hata ukifa watu wanaokuja kushiriki mazishi ni toyo wenzako, hata swala yenyewe hawaijui. Suhbatul akhyari, kusuhubiana na watu wema. Ukisuhubiana na mwizi utakuwa mwizi, ukisuhubiana na jambazi utakuwa jambazi, ukisuhubiana na msanii utakuwa msanii. Hivyo hivyo, na ukisuhubiana na watu wema utakuwa ni mtu mwema, hata kama wewe ulikuwa sio mtu mwema, hata kama wewe hukuwa ni mtu mwema. Anasema walbu'du anil ashrari, na kujiweka mbali na watu ambao ni shari, watu ambao ni wabaya. Unapokaa na mvuta sigara atakushawishi na wewe uvute. Unapokaa na mla unga na atakushawishi na wewe uanze kutumia unga. Unaokaa na watu wanaonywa viduku watakushawishi na wewe unywe kiduku, watakuona wewe ni mshamba. Kwa hiyo ili usiwe mshamba ufanane na wao. Kwa hiyo kuna watu wamenyoa nywele si kwa ajili ya dini, kwamba mafundisho ya dini, wamefanya kwa ajili ya kuwaridhisha marafiki, majamaa, kwamba watanionaje, wataona mimi ni mshamba. Kwa hiyo ili nisiwe mshamba nifanane na wao. Fa inna suhbata al-akhyari tu'inuka ala ta'ati rabbika, hakika kusuhubiana na watu wema inakusaidia sana wewe juu ya kumtii Mola wako, wala itiqai asbabi sukhtihi, na kujikinga na sababu za hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa suhbatil ashrari, na vile vile kusuhubiana na watu wabaya, itakuwa wewe umeweza kuwafahamu. Bididdi dhalika, kinyume na hivyo, tajuruka ila batilihim, watakuvuta kwenda kwenye batili zao. Wa a'malihimul khabitha, Na kwenye matendo yao ambayo ni mabaya, ambayo ni machafu. Fa'ala almukallafi an yu'niya bihadha al-amri, basi ni wajibu kwa mtu ambaye ni mukallafu aliyefikia balighe, mwenye akili, aweze kutilia manani jambo hili. Ainama kana wayatadhakaru annahu abdun, popote atakapokuwa na akumbuke ya kwamba yeye ni abdun, ni mja, maamurun makhluqun, ni mja ambaye ni mwenye kuamrishwa na ameumbwa liibadati llah, kwa ajili ya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Makhluqun liyutia Allah, ameumbwa ili amtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wayajtaniba masakhitahu, na kujiepusha na hasira za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kuwa mbali na yale yanayomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Falyafalu liasbab, mtu na achukue sababu, waliyakhudha bil asbabi, na ajifanyie sababu za kufikia hayo. Anasema wa min asbabiha, na miongoni mwa sababu za kuweza kupata uchamungu, anasema hudhuru halaqati ilmi, ni kuhudhuria halaka za kielimu. Kuhudhuria halaka za kielimu, sehemu ambazo inatolewa elimu ya kisheria, elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, elimu ya ibada. Kaifa ta'budu rabbaka, vipi umwabudu Mola wako. Ainama kanat, popote vitakapokuwa hivyo vikao vya kielimu, yani popote vitakapokuwa hivyo vikao vya kielimu, yani wewe ndio unatakiwa uvitafute, uvifuatilie, sio vikao ndio vikutafute. Wewe ndio unatakiwa uwe unakimbilia unapoambiwa kuna kikao cha kheri, kuna kikao cha dawa, kuna muhadhara, basi wewe uwe ni katika watu wenye kuweka azma kuhudhuria. Bila shaka hilo litakubadilisha. Liyataallama wayastafida wayataassa bi ahli alkhairi, ili akajifunze na afaidike na kuweza kuwaiga watu wa kheri, kuwaiga watu ambao ni wa kheri, kusuhubiana na watu ambao ni wa kheri. Walaalla qalbahu yataharrak, huenda moyo wake ukaamka. Yani kuna moyo umelala, yani ukapata booster, ukabustiwa. Kwa hiyo booster hiyo utaipata pale unapokaa kwenye vikao vya kheri. Unaweza ukagundua kwamba kumbe nilikuwa nafanya makosa fulani fulani, nilikuwa namkosea Mola wangu, basi acha nirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayatadhakkar, na akawa ni mwenye kukumbuka. Fayanibu ila Allahi wayaqbalu ma umira bihi, na akawa ni mtu mwenye kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni mwenye kukubali yale ambayo ameamrishwa kwayo. Wayantahi amma nuhiya anhu, na akaweza kukomeka kuacha yale ambayo amekatazwa. Walihadha sami'tumullaha yaqul, na kwa ajili hii mmesikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, ikiwa sharti, in tattaqullaha, ikiwa mtamcha Allah, ikiwa mtamuogopa Allah, yaj'al lakum furqanan, Mwenyezi Mungu atawajalia kuwa na furqan. Nini maana ya furqan? Allah atakupa uwezo wa kuweza kutenganisha, wa kuweza kupambanua, wa kuweza kutofautisha baina alhaqi wal batil, kati ya haki na batil, kwamba hii ni haki na hii ni batil, wa baina sunna wal bid'a, na kati ya sunna na bid'a, wa baina alhasana wa sayyi'a, na kati ya jambo jema na jambo ambalo ni ovu, na kati ya mtu mwema na mtu ambaye ni mwovu, unaweza kupambanua. Allah atakupa uwezo huo. Ndio maana leo katika mitandao ya kijamii watu wengi, kwa sababu hawakai katika vikao vya watu wa kheri na vikao vya kheri, wanashindwa kuelewa watu wa kheri ni akina nani. Wanasikiliza kila mtu anayeongea, na mtu akivaa kanzu akavaa kilemba, basi wanadhani kwamba huyu ni shekhe, lakini kumbe mtu ni mchawi, kumbe ni mganga. Lakini kwa sababu amekunukulia aya, hadithi na nini, ukadanganyika na ile appearance yake na physical yake, ule muonekano wake wa nje, basi unaona kwamba huyu ni shekhe. Ni kushindwa kutofautisha kati ya mende na tende. Kwa nini? Kwa sababu takwa haipo. Ukishakuwa na takwa, utakuwa unatafuta ule ukweli, si kutafuta sura ya mtu, si kutafuta muonekano wa mtu. Unatafuta ukweli unachozungumzwa kwamba huyu ni mtu wa haki na huyu anazungumza kilichokuwa ni cha haki. Famina taqwa talabul ilm, anasema katika ucha Mungu ni kutafuta elimu. Sasa utawezaje kuwa mcha Mungu yani kama elimu hauna? Kwa sababu ili uwe mcha Mungu ni lazima kuwe kuna vitu ambavyo vimeharamishwa unavijua, unavikwepa. Kuna vitu ambavyo ni sheria na ni wajibu unavitekeleza kwa sababu unajua. Lakini kama hujui wajibu wako, haujui kilichokuwa cha haramu kwako wewe, kaifa tasilu ila darajati taqwa, vipi utafikia kwenye daraja ya uchamungu? Kwa hiyo anasema famina taqwa talabul ilmi, katika uchamungu ni kutafuta elimu, watafaquhu fi dini, na kujifunza fiqhi, uelewa, kujua sheria katika dini, wa hudhuru halaqati ilmi, na kuhudhuria vikao vya kielimu, walau kanat bisafari bisairi almut'ib, hata kama ni kwa safari, kwa kusafiri, yani kuitafuta hiyo elimu hata kama ni kwa kusafiri, ifuate. Anasema au bisairi almut'ib, au kwa mwendo ambao unachosha, unachoka, ila makani ilmi, mpaka kufika kwenye sehemu ambayo inapatikana elimu. Waqad safara sahabatu wa hum afdalu lkhalqi ba'da al-anbiya'i, hakika wamesafiri masahaba na wao ni bora ya viumbe, ni bora zaidi kuliko viumbe vyote, baada al-anbiya'i, baada ya manabii. Safara ba'duhum safara tawil, wamesafiri wengine safari ndefu kabisa. Fi talabi alhadithi alwahid, katika kutafuta hadithi moja tu. Wal mas'alati alwahida, na kutafuta mas'ala moja. Mtu anafunga safari anafuata hadithi hii moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani huenda amechukua farasi wake au ngamia wake, amebeba chakula chake, amebeba vitu vyake, ameacha familia yake, lakini amefuata hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni vipi walikuwa wanatukuza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni vipi walikuwa wanaheshimu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka mtu anapanda kipando chake anasafiri labda siku nzima, wengine wanasafiri siku tatu, yuko njiani, lakini anafuata hadithi moja ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, usione aibu kufuata hadithi ya Mtume au kumfuata shekhe ukaenda ukajifunza masala, jambo katika jambo la dini, jambo katika jambo la kidini. Fala tastaghribu wala tastankiru an yajia al-insanu min makani ba'idin ila halaqati ilmin liyastafida au yusafira wa yashudda rihla ila baladin akhar liyastafida wa yataallama, kwamba usione ajabu na wala usipinge kuja mtu kutoka sehemu ya mbali Kufuata kikao cha kielimu na kufaidika na kusafiri na kufunga safari mpaka kwenye mji mwingine kwa ajili ya kupata faida na kujifunza. Yaqulu nabiyu alayhi salatu wasalam fil hadithi sahihi, katika hadithi sahihi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man salaka tariqan, mwenye kupita njia, yaltamisu fihi ilman, katika njia hiyo anatafuta elimu. Yeyote atakayepita mapito ya njia yoyote ile na katika njia hiyo anatafuta elimu, yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi, atamfanyia urahisi wa njia ya kwenda peponi. Yani kupitia kusafiri kwako, kufunga safari kwako na kwenda kukaa kwenye vile vikao, kwenda kujifunza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakurahisishia njia ya kwenda peponi. Fatalabu ilmi wa tafaquhi fi din, basi kutafuta elimu na kujua sheria katika dini, min asbabi dukhuli aljanna, ni miongoni mwa sababu za kuingia peponi, wanajati minan nari, na kuokolewa na moto. Lianna liilma wa tafaquha fi dini sababu liadai ma aujaba Allahu. Anasema kwa sababu elimu na kupata ufahamu wa sheria za dini ni sababu ya kutekeleza, sababu liadai ma aujaba Allahu, ni sababu ya kutekeleza yale ambayo mtu amewajibishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa tarku ma harrama Allah, na kuacha yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha. Kwa hivyo mtu akishajua sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, akajua yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayataka na akajua yale ambayo Mungu hayataki na ameyaharamisha, basi inakuwa ni rahisi sana kwa mtu huyu kuweza kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuidiriki pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inahitaji uelewa na ufahamu wa kuifahamu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yaqulu alayhi salatu wa salam fil hadith al-akhar al-muttafaq ala sihhatihi, kwamba Mtume anasema katika hadithi nyingine ya kwamba man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, mtu yoyote yule, awe mwanaume mwanamke, awe mnene mwembamba, awe tajiri awe maskini, mtu ambaye Mwenyezi Mungu anamtakia kheri, man yuridillahu bihi khairan, mtu ambaye Mwenyezi Mungu anamtakia kwayo kheri, yufaqihuhu fi dini, anampa ufahamu. Fahadha maanahu anna man tafaqaha fi dini wa tabassara wa ta'allama fa inna dhalika min alamati dalati ala anna Allaha arada bihi khairan. Anasema hilo ni kwa maana ya kwamba mtu atakapopata ufahamu wa dini na akapata elimu ya kuweza kujua mambo katika dini na akajifunza, ni katika alama zinazoonyesha juu ya kwamba Mwenyezi Mungu amemtakia kheri. Waman a'rada an dhalika wa ghafala an dhalika, na atakayeipa mgongo elimu na akaghafilika na kusoma na kujifunza na kufuatilia durusu na halakati, fadhalika min alalamati, hiyo ni katika alama ala anna Allah subhanahu, juu ya kwamba Mwenyezi Mungu ma arada bihi khairan, Mwenyezi Mungu hajamtakia mtu huyo kheri yoyote ile. Anasema tajidu kathiran minan nasi yas'a kathiran lihamli shahadati almut'iba, unakuta mtu anahangaika sana na kubeba shahada zenye kuchosha, shahada ambazo zinamchosha mtu. Anatafuta shahada za kidunia kwa ajili ya kupata wadhifa wa kidunia, lakini kwenye mambo ya kidini yake hahangaiki na chochote, ila anahangaika na dunia, anapata mpaka udoktora, lakini ukija kwenye masala ya kidini hajui chochote katika dini yake, ni mweupe, lakini katika mambo ya kidunia unaweza kukuta kwamba ni engineering au ni nani kadha wa kadha.
Lakini kwenye masala ya kidini ni hata raudha yenyewe hafikii, uwezo wa mtoto wa nasari hamfikii, lakini ana shahada kubwa kubwa, ametakharaji vyuo mbalimbali, lakini hajataka kufahamu chochote katika Uislamu wake. Na hii ni hasara kubwa kwa Muislamu ambaye hajataka kujifunza dini yake, hajataka kujua Uislamu wake, hajataka kujua sheria za Uislamu wake. Na baadhi ya wengine wanajua sheria mpaka za mipira za Yanga, Simba, wanaelewa mpira vizuri na hata wanaelewa kocha kakosea na huyu kocha anafaa kufukuzwa, hafai kwa sababu anasababisha timu kufeli. Mtu ana fiqh hiyo, ana uelewa huo, lakini hana uelewa katika dini yake, katika Uislamu wake. Hii ni hasara kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tumesema katika mwelekeo wa kuenda kujifunza hukumu za funga, lengo kubwa ni kujua namna ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ndio malengo ya siyam, la'allakum tattaqun, ili muweze kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo tumeona tugusie kwanza sababu na nyenzo, mbinu za kuweza kupata ucha Mungu, na ili uweze kuwa mcha Mungu lazima vitu hivi uvizingatie: kukaa vikao vya kheri, kukaa vikao vya durusu, kukaa vikao vya mihadhara na kufuatilia, hata kama sio hapa ni sehemu nyingine, lakini ufuatilie ili uweze kupata ufahamu, na wakati unajifunza hayo mengine utakuwa umeelewa umuhimu wa kukaa kwenye vikao ili kujifunza na kupata uchamungu na hatimaye kufanikiwa katika mwezi wa Ramadhani, kuyafikia yale malengo yaliyokusudiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wa ila huna naqfu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.